Jehova Mungu wetu, wewe uishie mahali pako uliye juu, wewe ndiye Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Tuko mbele yako hapa kwa kipindi hichi cha muda na wakati kama huu, tunaomba uwepo wako Jehova uwe nasi, uje uweke ufumbuzi wa swala hili hasa katika mazungumzo ambayo tunayo, ili tuweze kuelewana na tuweze kupata ukomo, hasa liweze kupata ufumbuzi wake, ili kila mtu aweze kuelewa vizuri. Tunaomba hivyo kupitia jina lako Kristo, amen.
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 Amen. Amen.
Amen. Bana, tumeanza kwa maombi.
Yeah.
Hii tumekabidhiwa mikononi mwa Mungu.
Au sio?
Unajua kilichoombwa hapo, mimi naamini tumeombewa usalama.
Ulinzi.
Ulinzi. Bana, Mungu tulinde bana, tangu tunaanza mpaka tutakapomaliza, tunaomba utulinde, lakini pia kwa wewe mtazamaji ambaye tupo na wewe kuanzia sasa, tunaomba tutegee sikio na muda wako ili kutufuatilia mpaka pale utakaposema bye bye. Nipo na Raston Fuji mzee baba. Mimi naitwa anaitwa the MVP ama nini?
Mimi huyo hapa. Yeah.
Official Roycan _255 ndio jina langu. Leo tupo na wachungaji ambao kwa nafasi hii mimi naomba tuwape nafasi ya kujitambulisha ili tujue leo in the building tupo na nani na nani. Karibuni jamani.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Fredy Etolo. Mimi ni mshiriki wa kanisa la Yesu Kristo ulimwenguni pote, likiwa nafahamika kama kanisa la Neno.
Ndio.
Kwa hiyo mimi ni mkaaji wa hapa hapa tulipo kama mnavyotuona, na tunaishi kambini Nyarugusu.
Asante sana.
Yeah.
Karibu kaka.
Okay, nashukuru sana na mimi kwa kupata nafasi. Niseme kwa majina naitwa Prince William. Mimi ni mkaaji wa kijiji cha S ya kwanza, kambi yetu ya Nyarugusu, na mimi pia ni mwinjilisti katika kanisa hili la Yesu Kristu linalofahamika kwa jina la Neno hapa Nyarugusu.
Okay.
Ndio.
Asante sana.
Karibuni sana.
Asante.
Jisikieni mpo nyumbani.
Haya.
Kwanza natamani nijue kitu kimoja. Kuna utofauti wa mwinjilisti na mchungaji?
Kweli kuna tofauti kwa sababu mwinjilisti yeye ni mtu ambaye labda hatokuwa kanisani. Umeona? Lakini kazi zake za uinjilisti anafanya hii nje ya kanisa. Kwa hiyo mchungaji yeye yupo kwenye madaraka ya kuchunga kondoo zake, akijua kwamba fulani anaumwa, fulani ana matatizo, anaenda kumtembelea, yeye ndo anawahifadhi, yeye ndo anawachunga.
Yeah.
Lakini mimi mwinjilisti sipo kwenye madaraka. Yaani nipo nje ya nini? Ya madaraka. Kwa hiyo naweza nikatoke hapa nikaenda Rwanda, nikaenda kufanya nani uinjilisti, nikarudi tena. Kwa hiyo ndo tofauti wa mchungaji na mwinjilisti. Mchungaji yeye yumo ndani kama kimadaraka fulani, lakini mwinjilisti hana madaraka. Yaani mtu yuko huru, anaweza katoke muda huu akaenda Makere, akapiga neno pale, akaja kurudi.
Akarudi. Kwa wale ndugu zangu ambao wanaga kanisa wanatembeaga na lispika, wale ni wainjilisti.
Wale ni wainjilisti.
Okay, sawa.
Hapa sasa ndo mimi hapa mimi ndo nimeelewa sasa. Maana nilikuwa nawachanganya wachungaji na wainjilisti. Kumbe
Kweli.
Kwa hiyo nyinyi ni wainjilisti au wachungaji?
Sisi ni wainjilisti, sio wachungaji.
Ah, sawa.
Injilisti, mwinjilisti imetokea kwenye neno injili.
Injili, tangaza injili mahali pote ili Mungu azidi kufahamika kila kona.
Injili.
Ndiyo, ndiyo.
Kuna mtu aliniambia injili ni habari njema. Ndio tafsiri ya neno injili.
Yes, of course yes, kwa sababu umeona injili imetoka kwenye habari.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo ukisema uinjilisti ni mtangazaji wa habari njema, sio habari kwamba hapa tunaongelea
Habari njema ya Yesu Kristo.
Taarifa ya habari.
ugomvi wa nini, hamna. Kwa habari njema kweli, sawa?
Okay.
Ndio hivyo.
Okay, kama mwinjilisti natamani mtupe habari njema kutokana na masuala yanayoendelea ulimwenguni kote.
Na sawa.
Majuzi nimekuwa nikimfuatilia mchungaji mmoja anaitwa Hananja. Akasema kwamba asilimia kubwa ya vijana ambao hawaendi kanisani ni kutokana na sadaka. Kwamba wenyewe wanaona aibu kwenda kanisani kwa sababu vipengele vya sadaka vimekuwa ni vingi. Mara sadaka ya shukurani, mara sadaka ya bati, kuna sadaka za tofari, sadaka vitu kaa hizo, yani sadaka zinakuwa nyingi.
Eh, kuna hadi sadaka za kujimaliza.
Sadaka ya kujimaliza. Imagine sasa mtu anakuwa ndo ameenda na buku mbili yake tu hapo kanisani, afu yeye nyomi ya sadaka zinakuwa ni nyingi kiasi kwamba kuna hii hela anaweza kuwa ni ameipangia kwa ajili ya kula na nini. Yeye anytime anaona watoto wenzie ndo hao hapo anaenda kutoa. Basi sadaka ya vikombe huyu hapa. Sadaka ya nini? Afu kuna ile namna ndo amekaa kwanza. Natamani kwanza kujua ni sawa mtu kuhofia kwenda kumwabudu Mungu kisa sadaka?
Hiyo inategemea kwanza na ule mtu jinsi alivyoaminishwa.
Mm. Mm.
Ya, unajua kuna ile hali ya mtu hata ana hamu ya kwenda shuleni, lakini baada ya kukuta shuleni kule kuna vijimambo kule, mara wapigwe, mara watukanwe, mwalimu mwenyewe eleweki, so ile pressure, ile hamu, mtu anakuwa anapungua.
Mm. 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 Mm.
Aliyakuwa ukimfuatilia mwanzo alikuwa anapenda sana shule.
Mm.
Sawa bana, lakini baada ya kuona shuleni kuna mambo ambayo hayaendi, eza tuchukue mfano, mimi ni mtoto wa kike, naenda shuleni kule nakutana mwalimu ambaye labda ananitaka kimapenzi.
Mm. Mm.
Unaona kweli hiyo motion ya shule itakuwepo? Haipo.
Somehow inakuwa imepungua.
Ehe, kwa sababu imeondoka. Mimi nimefuata shule, mwalimu ananiambia mambo mengine.
Mm.
Kwa hiyo ndo hao vijana mimi ni wasapoti kwa asilimia 1 ni wasapoti.
Umeona? Mimi nilikwambia na kila sababu ya kutokwenda kanisani.
Ya, labda
Eh,
Nilikwambia.
ngoja tuanzie hapo.
ehe.
Sadaka ni nini?
Okay. Sadaka.
Yes.
Mm.
Sadaka ni tuseme ni kitu.
Okay.
Ya, ni kitu fulani ambacho mtu mwenyewe anamtolea Mungu, na kile kitu kile Mungu
Yeah.
Mm.
anakipokea yeye mwenyewe pasipokuwa mtu mwingine.
Mm.
Hebu nitoe mfano wa Kaini na Abeli
Okay.
Mm.
wakati walizaliwa na Adamu. Ilifika Kaini alikuwa mlimaji, sawa, na Abeli mdogo wake alikuwa mchungaji kondoo.
Yeah. Mm.
Sasa ilifika wakati Mungu akataka wale watu wamtolee sadaka ili kuangalia kweli hao watu wananitii, na kwa kweli walienda wakamtolea Mungu sadaka.
Mm. Mm.
Unaambiwa sadaka ya Abeli Mungu alikubali, akaichukia nani?
Mm.
Ya Kaini.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo kwamba ni kitu ambacho mtu anakitolea Mungu, sio kwamba anamtolea mtu mwingine.
Mm.
Namtolea Mungu hii sadaka na Mungu mwenyewe anaikubali na kuipokea kwa mikono yake, ndo sadaka.
Mm.
Okay.
Ngoja kwanza. Leo kuna mazito.
Tuko leo tuko vizuri.
Eh,
Leo kuna mazito. Kwamba sadaka inatolewa anaipokea Mungu peke yake.
yeye mwenyewe, kwa sababu wewe umtolei mtu, unamtolea nani? Kwa mfano mimi namtumia Hashim nani sijui mchango fulani, inatakiwa nani apokee kama sio Hashim, ili niamini kwamba Hashim amepokea mchango huu, si mpaka Hashim mwenyewe, bwana nimeshukuru.
Mm. Mm. Mm, nimepata.
Na ndo sadaka ilivyo, lazima Mungu akubali, bwana kweli sadaka ulionipokea ulionipelekea nimepokea kweli mimi, sio wewe, hamna.
Sawa sasa.
Eh.
Hii ya leo kali.
Eh.
Tunazifikisha vipi sadaka zetu kwa Mungu? Kwa sababu kipindi hicho watu walikuwa ni wana connect na Mungu moja kwa moja.
Ah, sawa
Lakini sasa hivi tumeambiwa Mungu hawai wala hachelewi, anajibu kwa wakati sahihi.
sawa. Mm.
How come sasa kama endapo nitakuwa wakati sahihi ambao mimi nataka kumtolea Mungu ndo nikawa sina?
Mhm.
Wakati ambao Mungu sasa ndo yupo tayari kwa ajili ya kupokea sadaka yangu mimi nikawa sina. Natamani nijue kwanza ni mbinu zipi ambazo tunaweza kuzitumia kwa sasa hivi ili kumpa Mungu sadaka zetu.
Mm. Sawa, asante. Mi nafikiri swala tutataka kuelewa sadaka ni nini na namna gani tunaweza kumtolea Mungu na Mungu akaipokea.
Mm.
Hilo ndo swali.
Ile moja kwa moja, yeah.
Tukienda huko tutaenda mbali. Sisi tuelewe kwanza sadaka ambayo inatolewa ni kitu gani na Mungu ambaye tunamtolea ni nani.
Mm. Mm.
Okay.
Na ndo hapo sasa hivi watu tuseme tumefananisha mambo.
Mm.
Wachungaji wetu sasa hivi nisema wamefananisha mambo, na hili litatuma vijana wengi sana wakimbie makanisani.
Mm.
Ipo hivi, kuna utofauti tuweke kati ya mchango na sadaka.
Mm.
Sasa hivi wachungaji kuliko kuambia watu ni mchango, wao wanakuwa wanaambia watu ni sadaka kwa kuwaibia, lakini sio sadaka ile wanaitoa kama kanisani.
Mm. Mm.
Kuna utofauti wa mchango na sadaka.
Mm.
Haya maneno tukielewa vizuri, tutakuja kuelewa sasa tunayemtolea sadaka ni nani na anazipokeaje sadaka zetu na ni sadaka zipi tunatakiwa kumpelekea.
Mm.
Hebu tuanze na mchango kwanza nikuoneshe, alafu tutaenda na sadaka.
Mchango.
Sawa.
Mm.
Mi nafikiri maneno yapo dhahiri, labda ndugu angetusaidia katika kusoma ili tuaminishe tunachokisema ni kweli au sio kweli.
Mm. Mm. Nimekuja na silaha.
Umeona? Hebu tuanzie na Wakorinto wa kwanza 16:1 hadi 3.
Hii ni silaha hii. Wakorinto.
Tunasoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza 16:1 hadi 3.
Mm.
Ndiyo.
Mm.
Wakorinto wa kwanza 16:1
Ehe.
hadi 3.
1 hadi 3.
Okay. Basi kuhusu mchango kwa ajili ya watakatifu, fuateni mwongozo niliowatoa kwa makutaniko ya Galatia.
Mm.
Mhm.
Siku ya kwanza ya kila juma,
Mhm.
Mm.
kila mmoja wenu
Mhm.
Mm.
anapaswa kuweka kando Kitu fulani kulingana na uwezo wake, ili michango isikusanywe nitakapofika. Lakini nitakapofika huko nitawatuma watu mtakaowapendekeza katika barua zenu, wapeleke zawadi yenu ya fadhila Yerusalemu.
Ishia kwanza hapo. Paulo anaambia watu kwa habari ya michango, inapaswa kila mtu siku ya kwanza ya juma, ndio Jumapili, kila siku kuwekwe na mchango.
Yeah.
Umeona amesema sadaka? Ameongea vizuri, kuwekwe na nini?
Na mchango.
Na mchango kwa ajili ya watakatifu. Watakatifu ndo wale wahudumu wa mle ndani.
Sawa sawa.
Sio kwamba sadaka, kwamba tumpe mtu sadaka nini. Yeye ameongea mchango. Kwa hiyo kila siku Jumapili lazima tupeleke mchango kwa ajili ya watakatifu, aidha katika matatizo yao ya tumbo, aidha katika uvaaji wao, yani matatizo yote yale kwa ajili ya watakatifu lazima kuwekwe mchango.
Mchango.
Sio sadaka, ni mchango. Hebu angalia hiyo nani, Matendo ya Mitume 11:29.
Matendo ya Mitume 11:29.
Ehe. Tuangalie mchango tu, alafu tutaenda kwenye sadaka.
29 nasema hivi: basi wanafunzi wakaamua kila mmoja kulingana na uwezo wake watume msaada kwa akina ndugu walioishi Yudea.
Ndio.
Aha.
Nao walipofanya hivyo wakatuma msaada kwa wazee kwa mikono ya Barnaba na Sauli.
Aha. Umeona?
Basi.
Hao ni wengine watu waliamua kutuma misaada ya michango yao kwa ajili ya watakatifu ambao walisikia kule kuna matatizo fulani ya njaa, sijui ya nini, ya nini, wakaamua kutuma michango yao kule. Wamekwambia walituma sadaka hapa? Wametuma nini?
Mchango.
Michango, kama vile misaada kusaidia wale watu ambao walikuwa kule wakihudumu hekalu la Mungu.
Okay.
Sijui mnifuata lakini.
Yeah.
Unasomeka.
Hebu chukua hiyo hiyo nani, Matendo ya Mitume 20:35.
Matendo ya Mitume 20:35 inasema hivi:
35. Mm.
nimewaonyesha ninyi katika mambo yote kwamba kwa kufanya kazi kwa bidii hivyo ni lazima mwasaidie walio dhaifu na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu aliposema, kuna furaha zaidi katika kutoa ilivyo katika kupokea.
Sawa. Aliposema kuliko. Hili ni andiko ambalo linasumbua watu makanisani. Ndio watu wakipita kule mbele, heri ya kutoa inashinda heri ya kufanya nini?
Ndio.
Ya kupokea.
Nakupokea.
Sio hivyo. Huyu Paulo alikuwa anashauri hao watu kwamba tuwakumbuke maskini katika misaada na tukumbuke maneno Yesu aliyotuagiza. Kuna uafadhali, kuna heri ya kutoa, make ya kuchangia, ya kusaidia kuliko kupokea, kuliko wewe kupewa pewa. Lazima na wewe uwe na ule moyo wa kusema nisaidiane, nichangie mtu fulani.
Wewe usaidie.
Sio kusema kwamba ndo sadaka kwamba tuwe tunachangia pale. Hajasema hivyo. Ni mchango, ni msaada. Sawa. Kwa hiyo ukiangalia hivi vitu vinataka kuonesha msaada kwanza upo, mchango kwanza upo. Ehe. Kwa hiyo sio kusema kwamba hapa alikuwa anaongelea kuhusu sadaka ndo tunapiga debe mle makanisani, heri ya kutoa na nyimbo zinaimbwa makanisani mle. Inashinda heri ya sio hivyo. Maana yake anataka kuonesha heri ya kuchangia, ya kusaidia inashinda heri ya we kupewa pewa.
Okay. Na natamani kujua hili pia. Kanisa la Yesu Kristo ulimwenguni kote, kuna utaratibu wa kutoa hiyo michango ambayo inafanyika kila siku ya kwanza ya juma?
Yes, utaratibu upo. Na sasa hivi tupo kwenye majengo, tunajenga. Kwa hiyo unaweza ukajenga kitu bila kweli hela? Hamna. Kwa hiyo tunachokifanya mle tunachangiza. Bwana, sisi tunataka kununua mabati, tunataka kununua miti, tufanyeje? Kila mtu 5,000 5,000, 2,000 2,000. Sawa, pale ndo inawekwa, tutasema sijui beseni, kila mtu anaenda kupeleka mchango wake mle. Sio sadaka.
Yeah.
Ehe, manake tunachangiza kwa kufikisha lengo fulani.
Yeah. Lipo hili pia ambalo mchungaji anaweza akatangaza kwamba kila mtu au kila familia inatakiwa itoe kwa mfano shilingi 50,000 kwa ajili ya kufanikisha ujenzi.
Sawa. Sawa.
Hili nalo kimaandiko limekaa vipi? Je, mchango ni idadi ambayo itapangwa na kiongozi wa ibada au ni vile unajisikia kwamba okay, ili kufanikisha ujenzi na 5,000 zangu ngoja nichangie?
Hilo sasa linakaa kwenye bodi ya kanisa.
Hilo linakaa kwenye kamati ya kanisa. Kamati inahusiana na ujenzi. Bwana, kwa sisi hapa tumepiga bajeti yetu, kwa mfano tufanikishe ile kanisa ni milioni 2 kwa mfano.
Yeah.
Sasa kila familia hapa lazima tuchangize watu labda 50,000, labda 20,000, labda 10,000. Kwa hiyo bodi ya kanisa ndo inafanya ile kazi. Wale watu wanaosimamia ule ujenzi ndo wanajua kwa milioni 2 tuna familia kwa mfano 70 hizo 80, kila mtu atatoa labda 5,000. Ehe, kwa hiyo sio kwamba mtu anaweza kafike tu kanisani, mimi naona kwamba tu tunatoa kila mtu 15,000, hilo haipo. Lazima kanisa ndio inafanya ile yale mambo.
Yaani mimi hamna kitu kinaniuma kama naangalia hela yote ambayo nishatoa kwamba sio sadaka.
Ah, sio sadaka. Wewe umekula.
Hilo inaniuma kweli.
Hebu tuendelee na michango.
Tuendelee.
Tuendelee Warumi
Tuendelee.
Kitabu cha Warumi
15.
Kwa hiyo wewe unazotoa sio
15 ya Waroma
Sio sadaka.
sadaka.
Kwamba sijui kutoa sadaka hata siku moja.
15 ngapi?
Anza 25, hebu tuangalie.
Ni kitabu cha Waroma, ni barua ya Waroma hii kwa Paulo 15:20 25 inasema hivi: lakini sasa ninakaribia kusafiri kwenda Yerusalemu kuwahudumia watakatifu.
25. Sawa. Paulo.
Ndio.
Paulo anasema, kwa maana wale walio Makedonia na Akaya wamependezwa kushiriki vitu vyao kwa kuwatolea mchango fulani walio maskini kati ya watakatifu huko Yerusalemu.
Aha. Umesikia Paulo?
Yeah.
Ndio.
Ah, umesikia andiko vizuri? Hebu rudia. Mimi
Andiko.
Narudia.
nataka Kiswahili kieleweke hapa.
Lakini
Hajasema sadaka hapa.
Mm.
sasa ninakaribia kusafiri kwenda Yerusalemu
Yeah. Ndio.
Ndio.
kuwahudumia watakatifu.
Okay.
Kwa maana wale walio Makedonia na Akaya wamependezwa kushiriki vitu vyao kwa kuwatolea mchango fulani walio maskini kati ya watakatifu huko Yerusalemu.
Aha. Kando kando ya vile vijiji vile. Umeona?
Amen.
Yaani yeye sasa ndo anasafiri huko. Lakini waliokuwa kando ya Yerusalema walikuwa na shauku, walikuwa na pendo, walikuwa na vitu fulani.
Yeah.
Sasa kule kuna watakatifu ambao walikuwa maskini, ikawapendeza wale watu watoe michango yao kusaidia wale watu kule ambao wako watakatifu Yerusalema. Hajasema sadaka, ni mchango. Kwa mimi ninachokipenda tutofautishe kati ya mchango na nini? Na sadaka.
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 Kama tupo makanisani tueleweshane kwamba hapa tunaweka mchango na hii ndo sadaka, hapo mimi nitakuelewa. Lakini sio kusema kwamba tuingie kanisani sadaka sadaka sijui akina mama, ya akina baba, sijui ya vijana.
Mm.
Huo ni uniambie ni mchango nitakuelewa. Lakini sio sadaka. Sadaka ipi ambayo Mungu amekwambia hiyo ndo sadaka? Huu ni mchango. Wameongea vizuri. Wewe haukuvianza. Paulo mwenyewe ndo alikuwa anavifanya hivi vitu. Anaenda anachukua michango anapelekea watakatifu. Eh bana, msife njaa, mnahudumia watu kule, chakula hiki.
Chakula hichi hapa.
Ehe, endeleeni hapa, ombeeni watu. Kwa ni mchango. Mimi nafikiri kwenye swala la mchango kama kuna swali tueleweshane ili tuingie kwenye sadaka ambapo ndo wao wanapotea.
Kuna kitu wanaita sehemu ya 10.
Sehemu ya 10.
Hii tuiweke wapi? Sadaka au mchango?
Ah, ile itakuwa ni limbuko. Wao wanaliita limbuko. Lakini sasa tutafika baadaye.
Ah, basi.
Tunakuja huko.
Umeona?
Yaani mbona unanikatisha tamaa mchungaji?
Ha?
Mwinjilisti unanikatisha kwamba mimi sijawahi kutoa sadaka hata siku moja.
Yaani wewe hujawahi kutoa sadaka, umewahi kutoa mchango kanisani, umedanganywa sana.
Ulikuwa ukitoa mchango.
Nifikaje mbinguni bila sadaka?
Basi ndio hivyo, ushaachwa na gari la mbinguni.
Umeona? Sasa huo tumeona ni
Yeah.
Ni mchango ya.
mchango.
Yeah.
Kwa mchango
Kabla hatujafika kwenye sadaka, mtumishi, ni vigezo gani unapaswa kuzingatia kwamba mtu wa aina gani ambaye anatakiwa atoe sadaka? Je, ni kila mtu tu kwamba sio mshiriki wa kanisa, huyo alikuwa zake mlevi huko anaona oya, kuna ujenzi unaendelea hapo wa kanisa, na 10,000 hapa jamani, chukueni hapa itawasaidia hata kununua maji.
Sawa.
Ni vigezo gani mtu anatakiwa kuwa navyo ili mchango wake ukubalike kanisani?
Haya. Mimi nafikiri swala lako liko vizuri sana.
Yeah.
Na haya mambo bwana na ndugu yalianza toka zamani sana.
Yeah.
Kipindi cha Agano la Kale, hata wale ambao walikuwepo kule wakina Musa, wakina nani, wale wa babu babu wale wenyewe waliambiwa watoe masadaka, lakini ni tofauti na gisi sisi tumeshachukua sadaka kwa leo. Kwanza katika zama hizo kulikuwepo na sheria. Mtu fulani kama unavyosema, mtu fulani hatakiwi kutoa sadaka.
Na hilo lipo kwenye hata maandiko matakatifu, labda tungelilisoma.
Yeah. Yes.
Walawi 21:16.
Nasoma kitabu cha Walawi 21:16 nasema, Yehova akaendelea kumwambia Musa, mwambie hivi Haruni, mtu yeyote wa uzao wako katika vizazi vyako vyote ambaye ana kasoro asikaribie mahali patakatifu ili kutoa mkate wa Mungu wake.
Ndio.
Sawa. Ambaye ana kasoro.
Basi.
Endelea, kasoro gani?
Mtu yeyote mwenye kasoro hapaswi kukaribia mahali patakatifu.
Tutaziona hapo.
Mtu aliye kipofu, aliye mlemavu, mwenye majeraha usoni,
Kwa mfano kipofu, mlemavu, mwenye ana majeraha usoni.
Wenzangu wagongo sasa.
mwenye kiungo kimoja kirefu zaidi ya kingine,
Kwa mfano tunachukua mfano gani hapo mwenye kiungo?
mtu mwenye kuwa na mkono mrefu zaidi ya mwingine,
Ehe, labda hivyo.
Mmoja mfupi mwingine.
Kasoro hizo. Ehe.
mtu aliyevunjika mguu,
Alikuwa anaenda sijui shambani akavunjika mguu na ndo anakuja eti naenda kanisani hivi hivi, haiwezekani, kiwete.
kiwete huyo, mtu aliyevunjika mkono,
Aliyevunjika mkono.
mwenye kijongo,
Kijongo ni kama kuna kitu fulani kinaota
Yeah.
Kibiongo yani kwamba unaona.
huko.
mtu mwenye jicho lililo na kasoro
Utaona kabisa kama sijui anasema macho malenge, sijui niseme nini hapo.
Au basi moja imekaa hivi nyingine.
Ehe, yani mtu kabisa aonioni.
au mwenye ukurutu wa ngozi,
Umeona ukoma huo.
mtu mwenye mba.
Umeona?
Oya, hadi mba.
Kasoro zote hizo
Na ukiangalia hata wachungaji wengi mba wanazo.
Hadi.
wanazo hizo, lakini hawazingatii.
Oya, hadi mba.
Ehe, endelea.
Hadi mba tena.
Mtu aliyevunjika mapumbu.
Ah, sasa hiyo mambo mengine hayo sasa.
Basi.
Jamani, pole
Pole.
Watu kama hawa wastahili kutoa sadaka kwa Mwenyezi Mungu.
pole.
Hawastahili kufanya nini?
Kutoa sadaka.
Hizo zilikuwa sheria toka zamani. Sasa tukisema kwamba sadaka iliruhusiwa toka zamani, hizi sheria wanazitii? Kama tukienda kabisa zamani walikuwa wanatoa sadaka sawa kwenye masheria kama hizo, unatokaje hapo?
Jamani.
Hakuna kutoboa mtu
Ah, sasa
Haki ya Mungu. Haki ya Mungu.
umeona?
Natamani kujua kwanza hii hekima iliyotumika hapa ilimaanisha watu wenye uhitaji, let's say wasiojiweza kama hivyo, watu wenye ulemavu ni watu ambao wana uhitaji, ambao wanahitaji kusaidiwa moja kwa moja. Nafikiria kwa huu ni mtazamo wangu kwamba hawa watu wenye uhitaji hawastahili kutoa sadaka kwa sababu nao pia wanahitaji.
Yeah.
Sawa.
Au nipo sawa?
Wewe upo sawa kwa jinsi unavyofikiri, lakini katika hekima ya Mungu kwanza kasoro hizo zilikuwepo katika hali kwanza ya mwili.
Ya mwili ya.
Yaani ulemavu ni ulemavu jinsi tunavyojua. Sijui kijongo ni kile kile kijongo.
Yeah.
Kwanza yani Mungu alikuwa hapendi watu kama hao waingie katika hekalu lake kumtolea chakula. Either way wana matatizo, wana kasoro.
Wanahitaji kusaidiwa.
Aha, sasa wewe tena uende kutoa mambo kama haya inakuwaje? Sasa haya mambo utayakuta sasa hivi yanatendeka. Ingia makanisani utakuta wapo wengi mbona. Umeona? Kwa hiyo sasa mimi ninachoelekea kusema ni kwamba sadaka ambao watu wanazitoa ni michango, sio sadaka.
Yeah.
Ni michango.
Kwa sababu gani niseme hili? Mungu mwenyewe alizikataa hizi sadaka zao. Watu wanaitana sijui mwisho wa mwezi tutakutana sehemu fulani, kwa hiyo ndugu zangu mkaribie huku. Unakuta watu wanakuwa wengi pale, ndo michango inawekwa, sijui wanaita, sijui wanahitaji huko.
Kuna kauli wanaita pululu.
Ehe, mikutano nini na nini, mambo kama hayo. Kwanza Mungu mwenyewe hakuyataka. Na ili kuthibitisha hili, Mungu mwenyewe alikataa hata kwenye maandiko haya, akakataa mambo ya mikutano mikutano juu ya sadaka, sitaki. Umeona bwana? Hey, Mungu mwenyewe alikataa kwenye Isaya 1:11.
Jamani, ushahidi upo.
Kitabu cha Isaya 1:11.
Ushahidi upo, sio mimi. Tuone kama Mungu alikubali mikutano kwa sababu ya sadaka zetu au vipi? Isaya 1:11 Isaya.
Isaya 1:11 anasema hivi: dhabihu zenu ninyi zina faida gani kwangu?
Mungu.
Asema Yehova. Nimetosheka na dhabihu zenu za kuteketezwa za kondoo dume na mafuta ya wanyama waliolishwa vizuri.
Sawa.
Nami sipendezwi na damu ya ng'ombe wachanga au damu ya kondoo na mbuzi.
Sawa. Endelea.
Mnapokuja kusimama mbele zangu,
Mnapokuja kusimama mbele yangu mimi Mungu,
ni nani ambaye amewataka mfanye hivyo?
aliwaambia hilo ni nani? Hebu endelea.
Mchungaji.
Msikanyage kanyage nyua zangu.
Musiende ukanyaga kanyaga madhabahu yangu.
Acheni kuleta matoleo zaidi.
Acheni tena kuleta matoleo.
Asante.
Hebu.
Acheni kuleta matoleo zaidi ya nafaka yasiyo na thamani.
Ambao hayana thamani kwangu mimi.
Uvumba wenu unanichukiza.
Unaona watu, utawakuta watu wanafanya fanya hivi kwenye uvumba hivi.
Kama Waroma hao.
Sasa unamchukiza Mungu.
Miezi mipya, Sabato, kuita makusanyiko.
Miezi mipya ya Sabato, huu ndo mwezi mpya. Jamani, mkutano huku.
Siwezi kuvumilia matumizi ya nguvu za uchawi
Haya ni mambo ya uchawi, Mungu havumilii.
pamoja na kusanyiko lenu takatifu.
Hata mfanye nini, Mungu avumilie haya mambo. Hebu endelea, kuna maneno mimi mpaka nimechoka na Mungu wakati alisema nimechukia
Tunaendelea. Nimechukia miezi yenu mipya na sherehe zenu.
miezi eti mwezi umeandama, mwezi sijui fulani, amechukia.
Ni mwezi wa Ramadhani. Zimekuwa mzigo kwangu,
Haya mambo ni kama mzigo kwangu.
nimechoka kuzibeba.
Hebu acha kwanza, mpaka Mungu anasema si amechoka.
Mungu apumzike.
Amechoka sasa.
Mungu basi apumzike.
Kia Mungu.
Hebu niambie sasa hata na wewe.
Mungu apumzike.
Tutatoboa kweli?
Mungu amechoka kuvumilia.
Yaani mzee baba ujue mimi hamna kitu kinaniuma kama mpaka sasa hivi, yani naangalia ile sadaka nilokuwa natoa, yani kwamba sina tofauti na mtu aliyekuwa anachangia harusi.